Nichukue fursa hii kuwahamasisha wananchi wa jiji la Tanga kupitia hii huduma ya Mkopa. Tumesogeza huduma ya chanjo katika uwanja wa mpira wa Mkwakwani, na bahati nzuri sana wenzetu TFF wametoa ofa kwa watu 100 ambao watawahi kupata chanjo ya UVIKO-19 wataingia bure katika kuangalia mechi ya leo kati ya Coastal Union na Azam. Kwa hiyo kupitia hii hamasa niwasisitize wananchi wa jiji la Tanga wajitokeze kwa wingi wapate huduma ya chanjo. Tumeisogeza karibu na tunaendelea kutoa huduma, na huduma hii ni salama na ni safi na itakuwepo kwa muda wote hadi mechi itakapoisha. Certificate. Watu wote ambao watapata huduma watapata vyeti hapa hapa, vile vya kadi na zile za online. Kwa hiyo swala la vyeti lilishafanywa kazi, mtu akishamaliza kupata huduma anapata vyeti vyake wakati huo huo. Huduma bado inaendelea na watu wanaendelea kujitokeza. Nadhani baada ya kufika mwisho wa mechi tutaona ni watu wangapi wamepata huduma. Na naendelea tena kusisitiza watu, bado nafasi zipo zile 100 zilizotolewa za TFF. Wao waendelee kujitokeza ili waweze kuzitumia hizo fursa ambazo zimejitokeza kwa kuhamasisha kupata chanjo ya UVIKO-19.
Kwamba wananchi wajitokeze kwa ajili ya chanjo, wasiogope. Chanjo ni hiari, sio lazima, lakini bora kupiga kuliko kuacha kupiga, kwa sababu madhara yanapotokea unakuwa tayari umeshapata ulinzi. Kwa hiyo nawashauri wananchi wajitokeze kwa wingi kupiga chanjo. Kina mama wanaonekana wapo nyuma sana kutokana na labda taarifa hazijawafikia ama wenyewe ni wavivu, lakini mara nyingi wanawake ni waoga kutokana na mambo haya, lakini ni bora wajitokeze, wasiogope wala wasijishauri mara mbili mbili. Hili jambo ni muhimu kwa maisha yao.
Zoezi la uchanjaji kwangu mimi hapa nimelichukulia vizuri kwa sababu nimeamua mwenyewe kuja kuchanja, wala sio kwa ajili ya kuingia kwenye mpira, bali nimehamasika kutokana, watu wengi sana huwa wanasema chanjo ni mbaya, ila ni mawazo tu ya watu, na washauri watu wengine wasiseme kwamba chanjo ni mbaya wakaacha kuchanja, wanapoteshwa na mawazo. Kwa hiyo waangalie tu afya zao wenyewe na wasisikize maneno ya watu, bali waangalie Rais alivyotangaza na anasema nini, kile alichokisema kwamba chanjo ni muhimu, na wala sio kwamba wakichanja watapoteza maisha au watakaa miaka labda michache na tofauti na matarajio yao, bali waamue kuchanja. Chanjo iko vizuri na iko salama, na wala hamna process kubwa kwamba eti kuna mzunguko mkubwa. Wakija tu na washauri waje tu na kadi, vitambulisho vyao, waje wapate chanjo. Nawaambia ndugu zangu, manake idadi kubwa ni wanaume, ila ninawaambia wanawake wasiogope, manake asilimia kubwa ya wanawake wanaogopa kutokana na maneno wanaoambiana, wanaosikia. Kwa hiyo mimi ninawashauri tu wasiogope, waje kuchanja. Chanjo ni salama kwa watu wote.
Nimechanja leo, nasikia furaha, nimechanja, naona chanjo iko safi. Kwa hiyo mimi nashauri tu vijana, watu wengine wachanje chanjo, mimi naona iko safi. Kwa hiyo ni hivyo, amua tu kuchanja, naona kwa sababu kuna ugonjwa wa COVID-19, kwa hiyo chanjo nimeona ni muhimu. Kwa hiyo mimi nimeamua tu mwenyewe kuja kuchanja ili tupate kinga.